Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wa maisha ya mwanadamu ili kulinda heshima yake, Mtume alisema itil ma'rufa wajtanibil munkara, mwanadamu hakikisha unatenda yaliyokuwa mazuri na unajiepusha na yale mabaya. Kufanya hivyo ni kulinda heshima yako. Lakini akasema, akatoa dira na mwongozo, wandhur ma yujibu udhunaka an yaqula laka alqaumu idha qumta min indihim faatihi. Inawezekana ukawa unayafanya ya kuyafanya, lakini haujui kuwa ni mazuri au mabaya. Moja ya kujua dalili kwamba hili ni zuri au baya, katika pitapita yako, kama utawakuta watu wamekaa kibunge alafu wanazungumzia habari zako, lakini zile habari wanazozungumzia ni habari ambazo wewe sikio lako umejibanza kwenye ukuta unasikiliza kwamba bana Mbonde bana, da alhamdulillah, ni mtu mmoja mkarimu, ni mtu mmoja. Unaweza hata kama mtu utagombana naye, ukimwona mtu anagombana na yule, huyo mtu ana matatizo, kwa sababu yule ni mtu mmoja, mtu poa sana hivi na hivi. Yani unazungumziwa katika zile sifa nzuri nzuri, wewe mwenyewe haupo, lakini bahati nzuri umewagumia watu hao, wanazungumzia mjadala kuhusiana na wewe, miamala yako. Lakini lile jambo yujibu udhunaka, sikio lako linafurahishwa kusikia zile habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha kumta min indihim fatihi, ukiondoka katika sehemu ile, basi nenda kaongeze bidii ya kulifanya hilo au kuyafanya hayo ambayo unayoyafanya, ambayo ukiyasikia yanasemwa, wewe sikio lako linaburudika. Akasema kinyume chake, wandhuri alladhi takrahu an yaqula laka alqaumu idha qumta min indihi fajtanibhu. Lakini pia upande wa pili, umepita pita ukasikia sauti za minong'ono, watu wanazungumza, lakini wanazungumzia habari zako, ukabana mahala ukataka ujue wananizungumzia kuhusu nini hawa. Uliposikiliza ukawa unayasikia yale ambayo unakerekwa hata kuendelea kusikia, we unachukia. Muone vile vile jamaa ana roho mbaya sana, umuone vile vile jamaa kuna kadha kadha, muone vile vile. Yani maana yake yale yote unayozungumziwa nayo ni mabaya, machafu matupu. Basi dawa yake ufanyeje? Mtume kashaeleza dawa. Wala using'ang'ane, usiende kupigana nao wale, wala using'ang'ane ukaanza tena ukaenda kutimua kile kijiwe chao. Hao wamekusaidia, wamekupa lifti. Msaada wake Mtume anasema idha kumta min indihim fajtanibu, kama utaondoka katika kikazi kile kinyemela, ukaondoka huko nyumbani kwako na ukatoka na homework kwamba watu wanakusemea vibaya zaidi kutokana na unayoyafanya, kama kweli unayafanya, Mtume anasema dawa yake kwenda kuyaacha, na kama hauyafanyi basi ndo jiziwie kabisa, sema sijafanya ndo hivi, je nikifanya ndo wamekusaidia hao. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kadhia moja leo imetrend sana mitandaoni. Hii niseme, kuna sakata la mdada mmoja anaitwa Pipitida na Sheikh Shabani Pembe, ambaye huyu ni imamu mkuu wa pale Masjidi Mtambani Kinondoni. Sheikh Shabani Pembe alitoa ujumbe wake tena kwa kumtaja yule bibie, kueleza kwamba kutokana na mazingira yake yale anayofanya na anajifaharisha nayo, kwamba anajifaharisha kwenye mambo kadhaa wa kadhaa, lakini mambo yenyewe si mazuri. Sheikh Shabani Pembe akasema wazi kwamba yule bibie anajisifu kwamba amemjengea nyumba mama yake, anajisifu amejenga nyumba na yeye mwenyewe anayo nyumba, lakini ana usafiri kabisa, ana drive, ana gari. Kwa kazi gani anayoifanya? Ni kazi ya kuuza mwili, tena kuendewa kinyume na maumbile. Sheikh Shabani Pembe akalisema hilo wazi. Baada ya kulisema hilo, bibie klipu zile zimesambaa zikamkuta. Ilipomkuta na yeye ikabidi aibuke. Alipoibuka akasema, kwanza sijapenda mimi Sheikh Shabani Pembe kwanza anijui, unaona bwana, anifahamu vizuri, anajua Kwa kunionaona tu, lakini hajanifahamu vizuri. Kwa hiyo hayo aliyosema mimi sifurahishi nayo. Mwishowe akaja akatoa hoja. Sababu ya kuyasema hayo, alinitaka mimi aniendee iko kinyume cha maumbile, nikamkataa. Baada ya kumkataa ndo akaona anisambazie hizo taarifa. Unaona haya maneno hata kama ni kweli yale maneno yamekugusa yakawa yanakuuma kwa namna yake, kwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama unafanya dawa yake ni kwenda kuacha, sio na wewe utafute namna ya kujitetea. Acha, achana nayo. Na kama haufai sema dani sijafanya ndo hivi, je, nikifanya? Maana yake akupa ulinzi. Kazi ya mashehe ni kuwalingania watu waache machafu, lakini pia watende yaliyokuwa mazuri. Ndio kazi ambayo walioachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wajibu wake kusema ili ule uchafu usizagae. Kwa hiyo shekhe hajakosea, amesema akasimama kwenye wajibu wake. Kama imekugusa achana nayo, kama unafanya kaache, na kama ulikuwa labda una ishara ishara, basi achana kabisa, usifanye kabisa.